Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Bila shaka hujambo, na hapa tupo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Mlinzi wa Haki. Lengo ni tuweze kupitia mambo mengi yanayohusu au pengine kugusa haki za binadamu. Na leo tuko na mada nzuri kabisa. Niko na mkurugenzi wangu hapa ambaye atakupitisha katika mada ambayo utakuwa nayo leo mezani. Lakini pia nikukumbushe ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Hawa ndio wananipa nguvu, lakini pia wananisogezea habari nyingi na elimu nzuri kabisa, na wewe pia mtazamaji wangu napata moja kwa moja kupitia Serengeti TV. Lakini pia nikwambie, unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba ile ya 0699 69 54 86 pale unapoona ukiukwaji wa haki za binadamu popote ulipo Mtanzania, tuma namba hiyo. Tumia namba hiyo kutuma ujumbe wako mfupi wa simu ili tuweze kuwasaidia hata huko ambapo unakaa. Lakini pia pale kwa wale ambao wana simu janja, pakua Android app yetu ya Haki Kiganjani ambayo ni hakikiganjani.humanrights.go.tz. Unaweza ukapata mambo mengi kupitia app hiyo na ukaweza kuyafahamu yanaendelea katika swala zima la haki za binadamu. Lakini pia leo ndani ya studio zetu hapa nikiwa na mkurugenzi, unaweza ukatuma ujumbe wako au ukauliza swali kupitia namba 0712720168. Unaweza kutumia namba hiyo tukaweza kuwasiliana, ukatuma ujumbe wako au maoni ili mkurugenzi wangu aweze kupatia jibu moja kwa moja. Tutachukua break fupi, tukirejea tutaweza kumfahamu mgeni wetu, lakini pia tutakufahamisha mada ambayo tuko nayo mezani. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaweza kuendelea.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana, tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji, turejee tena katika mada yetu ambayo tuko nayo. Mada ambayo tuko nayo hii leo ni makosa ya kujamiana, na hasa tutagusa vitu viwili ambavyo ni ubakaji na ulawiti. Hivi ndivyo ambavyo vitu ambavyo tutakavyogusia leo tuweze kufahamu vina upana gani, lakini pia sheria inazungumza vipi kuhusu vitu hivi ambavyo ni moja ya makosa ya kujamiana ambayo inaendelea kujiri katika jamii zetu. Nipo na mkurugenzi wangu hapa. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante, asante. Kifupi ndugu mtangazaji, nikushukuru kwa nafasi hii.
Naam.
Serengeti FM pamoja na TV ni watu ambao mnasaidia sana katika kuhabarisha.
Yes.
Na kwa leo tunakwenda kujadili habari hii ngumu, swala la ubakaji na ulawiti.
Yes.
Kwa mujibu wa sheria za nchi, kwanza ubakaji kama ubakaji ni miongoni mwa makosa makubwa,
Yes.
makubwa sana, na ambayo yameharamishwa na adhabu zake pia huwa ni kubwa. Nipende tu kusema kwamba kupitia kipindi hiki nizungumzie tu kwamba ni makosa yanayofanana na yenye adhabu inayofanana, japokuwa ubakaji mara nyingi inatumika nguvu nyingi na maumivu makali na hakuna ridhaa. Ziko sababu ambazo nimewahi kuzizungumza hapa nikiwa hapa studio, Lakini ulawiti saa ingine unakuwa haitumiki nguvu nyingi, na unaweza kukuta kuna ridhaa, lakini kwa sheria za nchi yetu ni kitu ambacho kimeharamishwa. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba ni makosa na yameainishwa, na kwa lugha nyingine niseme hata hayana dhamana, na ni miongoni mwa makosa makubwa sana. Kwa hiyo labda tukiendelea nitafika hatua nitazungumzia adhabu na zile sababu zinazopelekea vitu kama hivi vinafanyika.
Naam, shukrani mkurugenzi, ameweza kugusia swala zima la maana hii ya ubakaji, lakini pia swala zima la ulawiti, akigusia kwamba ni moja ya matendo kabisa ambayo ni ya jinai katika jamii zetu. Lakini pia labda mkurugenzi, utugusie kidogo mambo haya ni mambo gani ambayo pengine yanachangia au mazingira yapi yanayofanya ubakaji unafanyika katika mazingira yapi au mazingira gani yanayopelekea mpaka vitu hivi vinaendelea kuongezeka katika jamii yetu. Karibu.
Ni ubakaji, ni ziko sababu nyingi
Yes.
zinazopelekea, lakini ni tabia pia.
Okay.
Nakumbuka nimewahi kuzungumzia sana hili jambo kama ni kipindi, nafikiri ni mara ya pili au ya tatu. Kuna ulevi, kuna huruka, na nikasema tu tabia mbaya, kukosa maadili. Na ndio maana nikasema kwamba ni kosa kubwa ambalo limeainishwa katika sheria zetu. Kwa hiyo kutokana na nimewahi kuzungumza hapa kwamba binadamu wengi au wote kitaalam, wale wasomi wengine wa akili za watu wanasema kila binadamu ana kichaa, ana kakichaa fulani. Sasa kichaa chako wewe kikikutuma huko, ndio hiyo pole yako. Kakichaa kingine kanakutuma kwenye hiki, kwenye hiki, kwenye hiki. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba sisi kazi yetu sisi ni kupiga vita. Kupiga vita. Mimi sio daktari, lakini kazi yetu ni kupiga vita matendo maovu, na tunataka tuelimishe jamii madhara na kwamba ni kosa kubwa sana ubakaji na ulawiti kwa nchi yetu. Sababu ulawiti wenyewe, nipende tu kusema hapo kidogo, ndugu mtangazaji, kwamba ni wanaume kuingiliana. Nafikiri kipindi kitakachofuata nitalizungumza vizuri zaidi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo natamani kwanza kutaka kuvifanyia uchambuzi kidogo wa kina, sababu hii mada nimeijumulisha leo, na sisemi kwamba sina maandalizi mazuri, hapana, lakini nitakapokuwa narudi nafikiri kwa sababu tumepata kibali cha kuendelea na marudio ya makosa ya kujamiana na makosa yanayosumbua watoto, ili na ndio azma au ndio lengo kuu la kituo na cha sheria na haki za binadamu kutaka kuanzisha huu mradi wa Haki Kiganjani. Ili kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia sheria za mtoto, ubakaji, ukatili wa kijinsia, tukarudia rudia, msichoke. Tunajaribu kutaka kwenda kulingana na lengo la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Naam, shukrani sana mkurugenzi, nimekwisha kupata vizuri maneno yako mazuri ambayo umeweza kugusia swala zima hilo ubakaji na ulawiti, akigusia pia ni vitu vipi vinavyoweza kupelekea hata mambo haya kutokea katika jamii zetu. Lakini pia nikwambie ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu, wanatupatia nguvu ya kusogeza kipindi bora hichi cha Mlinzi wa Haki. Hapa nipitie SMS 2 3, anasema habari, naitwa Rosemary Peter kutoka kata ya Mgumu. Anapenda kukumbushia wazazi wote kuendelea kutoa malezi bora kwa watoto huko majumbani ili wakuwe katika maadili, kuepuka ubakaji na ulawiti katika jamii zetu. Shukrani sana madam, ujumbe wako umeweza kuwafikia wazazi wote popote pale wanapoisikiliza habari hizi ndani ya Serengeti TV. Lakini pia anaitwa Christopher anapenda kutoa rai kwa vijana wenzangu wote, tushirikiane kupambana na gumzo la ubakaji na ulawiti ili kujenga taifa imara. Naam, shukrani sana Mr. Christopher popote ulipo, ujumbe wako umeweza kuwafikia vijana. Mwishoni hapa anasema anaitwa Mama Angel kutokea Nata wilayani Serengeti, anasema anapenda kutoa shukrani kwa serikali kwa namna wanavyoendelea kupambana na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia ikiwemo ubakaji na ulawiti. Shukrani sana Mama Angel, tumepata ujumbe wako, lakini pia serikali inakuahidi kuendelea kupambana ili tuweze kuepuka na kupambana na swala zima la ubakaji au vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tuchukue break fupi mtazamaji, tukirejea tutaweza kugusia sasa ni nini au pengine ni adhabu zipi zinazowakabili au zinazowafaa watu ambao wanajikuta wanaingia katika masuala zima ya makosa ya kujamiana. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaweza kuendelea.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Tupo katika kipindi chetu cha Mlinzi wa Haki na mada pendwa kabisa ambayo tumeweza kugusia swala zima la ubakaji na ulawiti, makosa ya kujamiana. Nipo na mkurugenzi wangu hapa Mr. Samuel Mewama ambaye amejaribu kukupitisha katika mada hii, pengine maana, lakini pia mambo au pengine mazingira yanayopelekea mpaka matendo haya kutokea katika jamii zetu. Lakini sasa tunaenda kugusia swala zima la adhabu ya kosa la ubakaji au pengine na ulawiti, ili tuweze kufahamu pengine kwa wale ambao wanajikuta wanatenda makosa haya wafahamu adhabu yake ni ipi, lakini huenda ikasaidia kuepusha matendo haya katika jamii zetu. Nikukumbushe ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo sheria na haki za binadamu. Mkurugenzi, tugusie kidogo adhabu ya haya matendo ambayo pengine ni makosa ya kujamiana. Karibu.
Nipende tu kusema ndugu mtangazaji, makosa haya ya ubakaji kama utabainika kuwa imethibitika, kwa sababu unajua ni kesi, ni shtaka, lazima kuwepo na ushahidi, kuwepo na hatua ambazo zitakuwa zimechukuliwa ili kujiridhisha.
Naam. Yes.
Na kama utakuwa umebainika kwamba umefanya kosa hilo, kitakachoangaliwa kwanza ni umri wako. Kama umeshafikisha miaka 18, wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo kitakachokufuata wewe mwenye miaka 18 ambaye unanitazama na kunisikiliza, utakula kifungo cha maisha. Kwa huruma sana, kifungo cha miaka 30 hakitakupungua. Lakini kama utakuwa na chini ya miaka hiyo, sasa wataangalia sasa miaka 12, miaka 10, chini ya miaka 10 wanaweza wakachapwa viboko, lakini ikiwa ni kosa la kwanza. Kosa la pili bado atakwenda jela.
Naam, shukrani sana mkurugenzi. Umejaribu kugusia hapo adhabu ya kosa la ubakaji na ulawiti, hasa katika tunapogusia swala zima la kisheria. Labda pengine tungeweza kufahamu ni hatua zipi za kuchukua ili kupambana na vitendo vya ubakaji na ulawiti hasa katika jamii zetu hapa katika taifa letu la Tanzania. Ni hatua zipi tuchukue mkurugenzi, ili pengine zitasaidia kuondoa vitendo hivi vya makosa ya kujamiana katika jamii zetu? Karibu.
Hatua ni kutoa taarifa. Hatua kubwa ni kutoa taarifa, kwa sababu kuna shida moja hapo. Jamii inakuwa na tatizo la kuchukua hatua kwamba huyu ni ndugu yake Unajua makosa ya mara nyingi yanafanywa na ndugu, mtu wa karibu. Sijui hilo neno waga nalisema kwenye studio zenu, waga sijui naelewekaje, lakini mtu kubaka pia lazima awe mtu wa karibu. Makosa mengi ya ukatili ni mtu wa karibu. Sasa nikiwa mtaani watu wananiuliza, wewe unapotueleza kwamba ni watu wa karibu wanatubaka, wakati mtoto wa fulani aliwahi kubakwa na mtu mwingine hamjui. Kasema hayo ni mazingira. Mazingira. Kwa mfano yule mtoto ambaye alibakwa hapa wilaya Serengeti pale Mnadani, nafikiri nyinyi mlikwenda. Ni mazingira. Pewa kwenda kufanya biashara ya kuuza sijui ndizi, mtoto mdogo akadanganywa, akapakiwa kwenye pikipiki akabakwa. Haya ni mazingira. Mtoto anapewa kazi ya kuuza ndizi kwenye baa na nini. Haya ni mazingira hatarishi. Lakini asilimia kubwa ya wabakaji ni jamii zetu. Kwa hiyo tutoe taarifa. Nasema nazingatia tutoe taarifa kwa sababu wengine wanachukua hatua ya kumaliza pale pale, ama wanasema amuoe. Sasa utamuoaje mtu ambaye alikuwa hana ridhaa na wewe? Kwanza amekuathiri kisaikolojia. Utaendelea kumuelewa ni mume au mbakaji mpaka kufa. Wengine wanasema alipa ng'ombe, wengine wanasema sasa ni aibu, utamsemaje huyu baba amembaka mtoto wake? Toeni taarifa, serikali zichukue hatua. Basi wengine wanasema kwamba akishtakiwa huyu baba, watoto watakuja kutunzwa na nani? Na vitu kama hivyo. Wale mtu ni hatari sana. Mtu kama anambaka mtoto wake miaka 2, alafu mnapotezea, mnanyamaza. Swali lako nzuri sana ndugu mtangazaji. Hatua.
Shukrani sana, shukrani sana mkurugenzi, umeweza kugusia swala zima ni hatua zipi pengine zinaweza kuchukuliwa ili pengine kupambana na vitendo hivi. Amejaribu kugusia swala zima la kutoa taarifa kwa vyombo husika ili pengine viweze kutoa msaada ili kuepuka na kuepusha masuala mazima ya makosa ya kujamiana. Ulikuwa nami Prince Emma, lakini pia na mkurugenzi Mr. Samuel Mewama kupitisha katika mada hii ambayo tulikuwa tunagusia makosa ya kujamiana ikiwa ni swala zima la ubakaji na ulawiti. Tumeweza kugusia kwa upana mkubwa, lakini pia ni kwase tu uendelee kufuatia Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata vipindi bora kama hivi, hasa kipindi cha Mlinzi wa Haki ambacho ni kwa udhamini wa LHRC kinachoweza kukufunua mengi kuhusu haki za binadamu. Tukutakia siku njema, endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.